Tutapiga tu makofi juu sasa vinanda hakuna.
Kwa fellowship huko tulikuwa tunahubiriwa mambo inahusikana na Saulu mwenye alikuwa anaharibu kanisa, lakini hatukuwa tunaelewa ya kwamba yule Saulu tulikuwa tunahubiriwa juu yake alikuwa kanisa letu akiharibu.
Mimi ni naibu wa mwenyekiti hapa St. Joseph Riakiania Catholic Church, na tuna huzuni mingi sana juu wezi waliingia kwa kanisa yetu jana na waliimba vinanda, wakaimba microphones za dhamana ya shilingi zaidi ya 5,000 hapa kwetu kanisani. Vitu za wimbo waliimba vinanda, wakiimba keyboard na za dhamana ya shilingi zaidi ya 500,000 hapa kwetu kanisani. Sasa kesho tuna huzuni mingi sana juu hatu nini ile mahajamu tunakuanga nayo tukiimba kwa kanisa ja. Kesho tunaona itakuwa imeboeka sana mrithi.
Kwa fellowship huko tulikuwa tunahubiriwa mambo inahusikana na Saulu mwenye alikuwa anaharibu kanisa, lakini hatukuwa tunaelewa ya kwamba yule Saulu tulikuwa tunahubiriwa juu yake alikuwa kanisa letu akiharibu. Tulipata information kutoka kwa neighbor wetu hapo ya kwamba amepata vitu zimetapakaa huko kwa shamba yake. Wakati tumeenda hapo kuangalia, tukaona kweli zimetoka kwa kanisa letu. Kuangalia kwa kanisa tulipata wamevunja kanisa. Sehemu ya kwanza wakaingia, wakashindwa kuingia kwa strong room. Wakarudi tena wakaingia pande ya pastor's office, ndio walifaulu kuvunja hapo, wakaingia ndani wakachukua microphone, receiver zake.
Na kanisa zile ziliibwa jana ni yetu ya Katoliki ya Riakiania St. Joseph, ile ingine ni Fountain of Life hapa tu Riakiania, na ile ingine ni St. Joseph tu hapo Kiamagunyi ACK.
Huko Kiamagunyi ACK kumeimbiwa microphone ine, receiver na keyboard. Hizo ndizo zimeimbiwa, na huyo mwizi alikata na akaacha ile kirumba yake hapo. Pesa zile zote tukihesabu hizo vitu ni kama 250.